Walipewa nafasi wafanye kazi yao, wakashindwa. Wakati wameona Mheshimiwa William Samoei Ruto anachapa kazi, wameanza kulialia, wameanza kubweka bweka. Mimi nakuambia wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe ulikuwa na kitu inaitwa Big Four agenda, mnaikumbuka? Ulisema unataka housing, ukasema unataka food security, ukasema unataka manufacturing na ukasema unataka universal health. Hizo zote zilikushinda. Wewe mambo yako ya affordable housing au kujenga nyumba hata moja, uliweka makaratasi, muda wako miaka 10 ikaisha, ukaenda nyumbani. Mheshimiwa William Samoei Ruto ameingia, mambo yako ya affordable housing yenye ulishindwa, sasa nyumba zinajengwa kila sehemu ya Kenya. Yeye ni mshenzi, si mshenzi? Si alishindwa? Wakati ya mambo ya food security, wewe ulikuwa unachukua pesa, unapea watu wanashaga unga, ati wapunguze bei, wanakula pesa, bei ya unga ikaenda juu, karibu Wakenya wakufe na njaa. Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuja, amesema hapeani pesa kwa wakora, yeye anapewa wakulima pesa, mbolea imetoka 7,000 imefika shilingi 2,500. Sasa Kenya tuko na mahindi, tuko na chakula ya kutosha. Wewe ulishindwa, kaa kando uonyeshwe vile kazi inafanywa. Si namna hiyo? Wewe Uhuru ulisema ajenda yako ni manufacturing. Hakuna kiwanda hata moja ulianzisha. Ulikuja hapa Webuye ukanunua Webuye Pan Paper. Tunajua wewe ulishikana na Rai mkachukua Webuye Pan Paper, ilikuwa na value ya 15 billion, mkanunua na shilingi milioni 9, milioni 900. Wewe Uhuru ni mkora, ni mtapeli. Ukafunga kiwanda yetu ya Webuye Pan Paper, ukafunga Nzoia Sugar, ukafunga Mumias Sugar. Sasa William Samoei Ruto amekuja na ajenda yake ya manufacturing. Nzoia inafanya kazi, Mumias inafanya kazi, na hata hapa Busia wameweka EPZ kubwa kabisa, iko hapa inaendelea. Katika kila county wameweka industrial and aggregation park ambayo itasaidia wakulima kufanya value addition na manufacturing. Hivyo ndio kazi inafanywa, si ile uzembe na upuzi wewe ulifanya ukiwa rais. Si namna hiyo? Sasa William Samoei Ruto anajenga barabara kubwa kabisa kutoka kule Nairobi kuja hapa Busia Malaba. Hii barabara ndio kitega uchumi ya Kenya. Mizigo yote kutoka bandari ya Mombasa inapita hii barabara. Viongozi wote walishindwa kutengeneza hii barabara. Sasa wewe wakati ulikuwa na nafasi ya kutengeneza barabara, uliamua uende utengeneze barabara kutoka Thika kwenda Nyeri, kupeleka watu weekend. Umeacha barabara ambayo ni kitega uchumi. Sasa kuanzia Rironi Mau Summit kwenda mpaka Malaba, Mheshimiwa William Samoei Ruto anaikarabati. Na hiyo ni barabara ambayo itasaidia uchumi ya watu wetu hapa Kenya. Mambo ya universal health ulishindwa, NHIF ilishindwa. Saa hizi watu wameandikisha kwa SHA zaidi ya watu milioni 30. Wewe ulikuwa na watu ngapi katika NHIF? Wewe ulishindwa, Mheshimiwa Ruto anafanya nini? Anafanya. Sasa wewe kama kazi ilikushinda, wewe kaa huko chini. Katiba ya Kenya inakupa miaka 10. Tulikupa ukashindwa, sasa wewe ukichengwa tulia.